Wakitaka kuongea wananong'onezana wao tu, kiasi cha kwamba huwezi kusikiliza. Lakini mimi kipindi hicho wamenifunga kitambaa cheusi kwenye macho na wamenifunga kamba yani mikono wameivingisha nyuma ya mgongo, yani mgongoni. Kwa hiyo nikawa niko kimya na wao wamenikanyaga. Walining'iniza, chukua mikono yangu wakaweka katikati chuma mguu na mguu, alafu akaning'iniza juu, akanipiga kwenye nyayo za miguu, akanipiga kwenye joint, akanipiga mgongoni, ananipiga tu, ananiambia usicha mdomo, endelea, sisi tunakuua leo. Yani hakuna story ambayo inaweza ikanifanya mimi kujua kwamba hawa watu walikuwa wanataka nini kwangu. Wakanambia haya, ukitoka hapa moja kwa moja nenda nyumbani, na nyumbani kwako tunapajua, tusisikie unaongea chochote, tusisikie sijui unaenda kwenye vyombo vya habari, tusisikie unamwambia yeyote. Tukikusikia unafanya hivyo, awamu ya pili sisi tunakuja tukikuchukua, kama tulivyoweza kukuchukua leo, tunaweza tukakuchukua sehemu yoyote, na hiyo awamu tukija kukuchukua maanake tunakuua.
Baada ya kuweza kuisikiliza hiyo voice ya Abdul Nondo akiweza kufafanua juu ya utekaji wake na hao watu kuahidi kwamba watamrudia, basi nikaenda kidogo kwa Malisa GJ ambaye huyu tunajua ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitype baadhi ya vitu ama wakisema baadhi ya vitu. Kutokana na hiyo sauti Malisa aliandika kwamba waliojaribu kumteka Tarimo pale Kiluvya baada ya jaribio lao kufeli waliahidi kumrudia na walitamka hadharani kwamba tutarudi bila kujali kwamba wanarekodiwa. Huu ni ujasiri wa kishetani kabisa. Lazima kuna mamlaka inawalinda, si bure. Waliomteka Abdul Nondo wameahidi kumrudia kama hataacha mdomo, na wamemwambia wakirudi ndio itakuwa mwisho wake. Katikati ya matukio haya ya kikatili yanaua tunu za taifa letu, hakuna anayewajibika. IGP, DGIC na waziri wa mambo ya ndani walipaswa wawe wamejiuzuru kwa kushindwa kuzuia ukatili huo kuendelea, lakini nani anajali? Wananchi tuishi kwa tahadhari sana, maana unaweza ukajikuta wewe ni next target na watekaji na haujui, yani unaamka kwenda kwenye mihangaiko yako, wapumbavu wanapita na wewe. Familia inashangaa mbona haurudi, kumbe umeshatekwa. Marafiki wanapiga kelele siku ya kwanza, ya pili, mwezi, mwaka, unabaki historia kama Ben Saanane na Azory Gwanda. Inauma sana. Kwa nini watu wanatekwa, kuuawa na kupotezwa na hakuna hatua ya kuridhisha inayochukuliwa na serikali? Hapa aliuliza. Mpaka leo hatuwajui waliomteka na kumua kikatili mzee Kibao. Hatujui waliowateka kina Soka na wenzake, na hatuoni jitihada zozote za maana zikifanyika kuwatafuta. Lakini hata watekaji walioonekana ama kutaja hawajachukuliwa hatua zozote. Waliojaribu kumteka Tarimo walionekana wazi kwenye picha za video, lakini hakuna taarifa yoyote ya kukamatwa kwao. Sativa aliwataja waliomteka na akawataja viongozi wa genge hilo kwa majina na cheo chake, lakini serikali ni kama imeweka pamba masikioni. Kwa nchi zingine, mtuhumiwa aliyetajwa na Sativa alitakiwa awe amesimamishwa kazi na yuko chini ya uchunguzi wa vyombo huru, lakini tumeamua kumwacha Sativa abebe maumivu yake peke yake. Yaani serikali haimsikii kabisa licha ya jitihada zake za kupaza sauti kuhusu ukatili alofanyiwa. Je, serikali inahusika na matukio haya ya kishenzi? Kama ndio, inanufaika na nini? Yaani mtu anapata faida gani kuwa watu alopewa jukumu la kuwaongoza? Alama ya kuuliza. Ukishaua wote utamuongoza nani? Na kama serikali haihusiki, kwa nini haichukui hatua za kukomesha? Yaani tumegeuka watumwa ndani ya nchi yetu wenyewe. Inauma sana. Pole sana Abdul, get well soon. Haya ni maneno aliyoandika huyo Malisa GJ ambaye yeye ni moja kati ya watu ambao amekuwa akizungumza zungumza sana, na yeye alisha kupatwa na changamoto mbili tatu hivi kutokana na tukio ambalo lilotokeaga la mtu ambaye alifariki, na yeye huyu Malisa akasema kwamba aliuawa na maaskari, lakini baadaye aliitwa kituo cha polisi na kesi yake mwisho wa siku tu hivyo tukawa tumeona imekwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo bana, drop comment Utuambie wewe umesikia hiki ambacho kimezungumziwa hapa. Kama umekisikia umekielewaje? Tukometisha kinoma noma, bye bye.